Tunapata shida shauri ya mgogoro wa ardhi ambao umedumu muda mrefu baina ya sisi wananchi ambao tuko katika kata tatu za Kimbiji, Somangila na Kisarawe tu. Maeneo haya tumekuwa tukiyamiliki muda mrefu, lakini tumevamiwa na jeshi la wananchi, nao wanadai ni eneo la kwao. Tumejaribu kutafuta suluhu kwenye ngazi za mawaziri mbalimbali wa ardhi, wa ulinzi tangu miaka ya nyuma, lakini hatujapata suluhu. Sasa nimtambulishe na mwenzangu huyu ambaye ataendelea na kuelezea kwa kina juhudi ambazo tumezifanya katika kutafuta suluhu kwa njia za amani. Bwana.
Ndugu waandishi wa habari, nashukuru sana mwenyekiti kwa kunitambulisha. Mimi naitwa Paul Mwikwabe, ni katibu wa kamati ya mgogoro. Kamati hii iliundwa na wananchi wa eneo la Kimbiji, Somangila na Kisarawe tu, likiwa na nia ya kutafuta suluhu ya tatizo ambalo limetokana na kutoelewana kati ya jeshi la wananchi wa Tanzania, yani nikiwa na maana jeshi letu la wananchi. Lakini sisi tukadhani kwamba labda tatizo sio kubwa kiasi hicho. Ndugu waandishi wa habari, sisi tulikuwa na matarajio kwa kadri tulivyoweza kulifikisha hili katika wahusika ambao walikuwa na suluhu ya kuweza kukamilisha. Ni masikitiko yetu makubwa sana kwamba hatujapata suluhu, na suluhu haijaweza kupatikana, sio kwa sababu hana uwezo, lakini hatujaona nia njema ya hawa watu kumaliza suluhu, kwa sababu swala liko wazi ni kwamba jeshi la wananchi wa Tanzania walikuja katika eneo hilo la Kijaka na kata nyingine tatu wakiwa wanafanya mazoezi ya kivita, yani ilikuwa inaitwa shule. Na wakati huo 1999 walikuwa wanatupa taarifa kwamba wanakuja kufanya mazoezi, wananchi msishtuke kwa mazoezi tunayoyafanya, na katika hali ya kawaida tukaelewa watu kweli wanakaa mbali, na kwa sababu hata hawakuwa na mahali pa kufikia. Kuna mzee mmoja anaitwa Msoma, walifikia nyumbani kwake, kulikuwa na choo ambacho walikuwa wanajitumia katika kujisaidia, kulikuwa na mradi wa kina mama wa maji, ndio walikuwa wanatumia yale maji. Basi kwa sababu ni jeshi la wananchi wa Tanzania na sisi kama wananchi wa Tanzania tuliona ni jeshi letu. Sasa wamekuwa wakija, lakini katika hali ya kawaida kuna barua walikuwa wanatuandikia kwamba kunako tarehe fulani kutakuwa na, wanaomba kwamba kutakuwa na mazoezi. Sasa nia ilikuwa ni njema, ilikuwa ni nia ya kutaka kupata eneo la kufanyia mazoezi ya kijeshi. Hatukuwa na shida. Na pale wengine walikuwa na nafasi nzuri, wanakuja pale wanauza, kina mama wanauza chakula, mama ntilie, na wanajeshi wetu kama ilivyo wa Tanzania, kama tulivyofanya wakati ule wa vita, hatukuwa na shida. Tatizo limetokea karibuni ambako tumegundua tumefanya wema wa ngamia wa kumkaribisha. 2016 kukawa na swala la kupitia mipaka. Sisi hatukuelewa na wala hatukuambiwa kwamba kuna swala la mipaka. Lakini ghafla tu tukaona wanaanza kuweka mipaka, eneo lile linatakiwa liwe la jeshi. Kunako 2004 ikaandikwa barua, nitawapeni waandishi wa habari, ikaandikwa barua yenye kumbukumbu namba AB 98 1990 1 B 39 ya tarehe 27 Oktoba 2004, inatoka Wizara ya Ulinzi, inamwadresi mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke muda huo, maana Kigamboni ilikuwa bado hajaanza kwa wilaya. Inasema kuthamini mali ya wananchi eneo la mafunzo ya jeshi. Eneo tajwa lishapimwa na kuwekewa mipaka ya kudumu ili kuondoa migogoro ya mara kwa mara na wananchi. Ingawa sisi hatukuwahi kuwa na mgogoro. Yani mgeni amekuja umemkaribisha na sasa yeye anasema ana mgogoro na wewe. Sasa baada ya upimaji wanasema inayofuata ni kukagua thamani ya mali za wananchi ambazo zimo katika eneo la jeshi. Tayari wanaliita eneo la jeshi, sio la wananchi, la jeshi. Baada ya kubaini mipaka mipya, kazi hiyo itafanyika na wadhamini wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Kwa kufuata kanuni za sheria namba 4 1999. Kumbe wanajua kuna sheria. Basi sisi tangu 2004 tukabaki tunasubiri waje wafanye tathmini ili wafanye fidia. Barua hiyo imesainiwa na Katibu Mkuu Mrema, Wizara ya Ulinzi. 2004 kazi hiyo haijafanyika mpaka tena 2009. Mwaka 2009 tarehe 19 Februari 2009 akaandikiwa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke kwenye kumbukumbu namba BA 78/371/01116 inasema hivi: uthamini wa mali kwa ajili ya fidia eneo la Kimbiji, Somangila na Kisarawe tu. Pamoja na barua hii yetu ya kumbukumbu namba hiyo, yani wanahitaji 2004 hiyo barua yao, wanasema Wizara ya Ulinzi na JKT inakusudia kufanya tathmini ya mali ili kuwalipa fidia wananchi walio ndani ya eneo lililopimwa na kujulikana kama famu 3863 Kimbiji. Eneo hili lenye plan ambalo limesajiliwa kwa namba 145476 ya 14 tarehe 14 mwezi wa 12 2004 lina ukubwa wa hekta 1557. Mind you, sisi tumo ndani ya ile eneo, hatujajua kama wanapima. Wanasema eneo hilo lina sawa na hekari 3850.50. Yaani huko ndani ya eneo umemkaribisha mwanajeshi nani wako afanye mazoezi, baadaye anaenda anafanya utaratibu wa kupima bila kukuambia, bila kikao, alafu sasa tunaandikiwa barua kwamba sasa kuna kuja utathmini ili tufidiwe. Nia yetu kama na waandishi wa habari sio kupinga shughuli za serikali hata kidogo. Serikali ikihitaji eneo kwa manufaa ya umma, sisi kama wananchi tunatakiwa kuipa umuhimu wa kwanza. Sisi tukapokea hiyo barua tena tarehe 19 Februari 2009. Ndugu zangu, mpaka wakati huu hizi barua zote hakuna hata moja iliyotekelezwa. Kinachotusikitisha zaidi ni kwamba kunako tarehe 18 Februari mwaka huu, barua hii ameandikiwa mbunge wetu, mbunge wa Kigamboni, Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile. Anasema kukabidhi eneo la hekari 32.31 Kimbiji. Tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Kufuatia vikao mbalimbali vya usuluhishi katika eneo la jeshi Kigamboni. Linaitwa eneo la jeshi, sio eneo la wananchi wala sio eneo lenye mgogoro, ni eneo la jeshi. Pamoja na mambo mengine, ilikubalika kutengwa hekari
72.
32.1.31 zinazotenganishwa na barabara kutoka kiwanda cha saruji kuelekea Mwasonga na kwa ajili ya fidia ardhi mbadala wa wananchi 6 waliokutwa katika eneo hilo wakati wa upimaji 2004. Naomba niwakumbushe 2004 hiyo wanayotuambia, ambayo umemwandikia mkurugenzi wa halmashauri ya Temeke kwamba andae wananchi wako wajiandae kuhesabiwa na kuthaminia mali zao. Mkurugenzi mwenyewe ametaja kata tatu. Barua hii ya Mheshimiwa Stergomena Tax ambaye aliyoisign ya tarehe 18 Februari juzi, tarehe 18 Aprili 2024 imeandika wananchi waliokutwa wakati wanapima ni wananchi 6. Yaani katika hizo kata tatu zote kulikuwa na wananchi 6. Mmoja anaitwa Abdalla Ali na Nanachi. Sisi tunamfahamu huyu ni mfanyakazi, ni mlinzi wa shamba. Sasa mlinzi wa shamba anamilikishwa na jeshi la wananchi wa Tanzania, amiliki Yaani sijui yule mwenye shamba yeye anakuwa wapi. Yuko Bwana Abdalla Mwangu, huyu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kuna mwingine anaitwa Majuto Ali, mwingine anaitwa Michael Nemerwa, mwingine anaitwa Daudi Bundala, wa sita anaitwa Mlekwa. Waziri anasaini, yani Mlekwa, sijui huyu ni shemeji yake na mkuu wa kambi, sijui ni na, yani jina moja Mlekwa. Tanzania sisi tunajulikana, serikali inatambua mtu kwa majina matatu. Huyu mtu ameandikwa anaitwa Mlekwa, sijui ni shemeji yake na nani. Sasa hawa wasita ndio wanachukua nafasi ya wananchi 1600 wanaoishi katika hizo kata tatu. Na mind you, katika kiwachukua nikiwarudisha nyuma, kuna moja ya barua ambazo zimeandikwa na kusainiwa na Brigadier Generali Yakuti, hati za kumiliki ardhi hizi tunalipa. Hakutegemea kwamba watu wangekuwepo wenye kumiliki hati. Hii hati imetokana na mipango miji ambayo imepangwa kwamba hapa ni eneo la makazi, ikapitishwa. Hii ni ramani ya ardhi eneo la Kijaka Kimbiji. Mnaweza kuona yani mkurugenzi wa mipango ameidhinisha hii tarehe 22 mwezi wa kwanza 2010. Leo tunaambiwa tumevamia eneo la jeshi. Look at this. Serikali hii kuna hati zaidi ya 100 ziko katika eneo hili. Serikali hii ndio imefanya hiyo process ika-approve kutoka kwenye wilaya, ikaenda kwenye nani habari ya mipango miji, ikaenda kwa kamishna wa ardhi, ikaenda kwa kamishna wa hati, wakapewa hati. Leo wanasema hao wananchi wamevamia eneo la jeshi. Na jeshi kwa sababu lina uwezo basi linaamua, linasema tarehe 30 tuwe tumeondoka. Mimi nitawapa taarifa. Nina contacts za wale, kwa sababu hatimaye mimi niliwaita nikamwambia jamani, basi njoni.